Naam, kando na hayo ni kwa wakazi wa mji wa Kegonga katika kaunti ya Migori leo walikabiliana na maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Kegonga baada ya maafisa hao kudaiwa kumuua kwa kumpiga risasi mwalimu kwenye baa moja mjini humo. Afisa mkuu wa polisi katika eneo la Kuria Mashariki, Patrick Njoroge, hata hivyo alikanusha madai kwamba tukio hilo lilikuwa kisa cha mauaji ya kiholela. Wakati huo huo, maafisa wa polisi katika kaunti ya Siaya wanachunguza kisa ambapo mitungi ya oksijeni ya thamani ya shilingi 270,000 iliibiwa kutoka kwenye hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Siaya.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika mji wa Kegonga. Wakazi waliokuwa na ghadhabu ambao walijihami kwa mawe na vijiti waliwazingira maafisa wa polisi na kufunga barabara zote mjini Kegonga, huku wakiwarushia polisi mawe.
Hata kama ni hatua itachukuliwa, sio hatua ya kupigwa transfer, hatua ya mtu kuwekwa ndani kushtakiwa.
Kuna ofisa mmoja amekuja hapa, amekuwa transferred kuja hapa. Ameanza kushika watu kwa mabaa, hata yangu aliingia. Anashika, anaenda wanapiga faini huko.
Polisi walilazimika kufyatua risasi na vitoza machozi ili kulinda kituo chao. Kamishna wa kaunti ya Migori David Gitonga alilazimika kuingilia kati na kutuliza hali. Samuel Simangi aliyeshuhudia kisa hicho anasema kundi la maafisa wa polisi walizozana na wakazi usiku wa kuamkia sikukuu ya Krismasi wakati walipomuua kwa kumpiga risasi Samuel Muturi ambaye ni mwalimu mwenye umri wa miaka 33.
Hao maaskari walikuwa wanakunywa huko juu kwa bar. Askari mmoja akapigwa na mtu na wanamjua ni nani mwenye alimpiga. Mbona wakakuja kutupiga sisi hao watu wengine raia?
Lakini afisa mkuu wa polisi huko Kuria Mashariki Patrick Njoroge amekanusha madai ya mauaji ya kiholela, akisema maafisa hao walikutana na wanaume kati ya 10 na 15 katika sehemu hiyo na mzozo ukazuka ambapo walifyatua risasi mbili hewani, lakini risasi moja ilipata mwathiriwa kifuani.
The initial report was that there were robbers who were robbing people along the road at near a bar called Vana.
Wakati huo huo, polisi katika kaunti ya Siaya wanachunguza kisa ambapo majambazi wasiojulikana walivamia hifadhi ya mitungi ya gesi katika hospitali ya matibabu maalum ya Siaya na kuiba mitungi 9 ya thamani ya zaidi ya shilingi 270,000. Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Siaya Cleti Kimayo amesema uchunguzi tangulizi unaashiria kuwa mlango wa nyuma wa hifadhi hiyo ulivunjwa. Mitungi hiyo inahifadhiwa katika eneo lenye ulinzi wa saa 24 kwa siku. Walinzi wawili Winnie Atieno na Rose Miyoyo wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Siaya ili wasaidie katika uchunguzi. Tilio Marco, Darubini.